Kwanza ni jambo la kulaani. Tunalaani kwa nguvu zote polisi kuingilia haki za kiraia ambazo, yani katika nchi hii katiba yetu imeruhusu mtu kwenda mahali popote ili mradi tu asivunje sheria. Sasa sheria zetu zilizotungwa na Bunge na hata kanuni ambazo za mahakama zinazoendesha mahakama zetu, hakuna sehemu yoyote inayozuia raia wa nchi hii kufika mahakamani. Sasa tumeshangaa asubuhi tumefika hapa, mimi nateremka tu kwenye gari ninasikia sauti za polisi wakisema kwamba tumkamate huyo. Sasa ni mshangao. Kwa mfano, makamu mwenyekiti John Heche, Mnyika na viongozi wetu wengine wengi tu ambao wamekamatwa, hawajakamatiwa kwamba wameiba au hakuna vurugu yoyote ambao wamefanya. John, makamu mwenyekiti wetu amekamatwa njiani akija kufuatilia kesi ya mwenyekiti wake wa CHADEMA Taifa. Hawa viongozi wote, wanachama wetu wote ambao wamefika hapa na Watanzania waliofika hapa, hakuna ambaye amefika hapa kufanya vurugu yoyote. Tumefika kwa ajili ya kufuatilia mwenendo wa kesi ya mwenyekiti wetu wa CHADEMA Taifa.
Unaliambia nini jeshi la polisi ambalo kazi yake ni kulinda usalama wa raia na mali zao, lakini inaonekana kuwa ni kama imewakalia kooni Chama cha Demokrasia na Maendeleo?
Wazingatie sheria. Hatuhitaji sisi favor yoyote kutoka kwa polisi. Tunachotaka ni watu kufuata taratibu na kisheria. Hakuna sheria yoyote iliyovunjwa hapa. Raia yeyote wa taifa hili, hata asiye raia, anaruhusiwa kufika kwenye mahakama yoyote kwa ajili ya kusikiliza, maadamu tu kesi hiyo inaendeshwa kwenye open court, yani mahakama ya wazi. Na kesi inayomkabili Lissu, Lissu ni kiongozi wa taifa hili, anapaswa kesi yake inaposikilizwa, haipaswi kusikilizwa gizani. Ni kesi ambayo ina public interest.
Unawaambia nini wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika mapambano haya ya kupambania demokrasia?
Huu ni mwanzo, na tukio la leo litupe nguvu na hari ya mapambano.